Excuse me, sir. Vaa mask, ng'ombe. Yes, kijana, how can I help you? Nimekuja ku withdraw. Je? Kijana, umeamkia bangi asubuhi? Ama inaweza kuwa deputy amebadilisha hapo principal's office akaandika M-Pesa. Ai, sa mwalimu unakataa na pesa yangu. Na jana kuna form 4 alikuja klasi yetu akatuambia sasa mambo ni digital. Hakuna kuweka pesa kwa mfuko. Ni tunampatia anatuwekea kwa account, alafu mtu akitaka kuwithdraw anaenda kuwithdraw kwa prince. Kijana, tunakuja kwangu kuwithdraw. Si ndio hadi alikuwa nayo mashini ya kuweka pesa. Ai, hiyo mashini inakaa aje? Ni ndogo tu. Nilichungulia nikaona sijui inaitwa Kasayo ama ni Kasio. Kani ulikuwa unampatia 200, anafinya tu hapo 200, alafu akifinya equals hapo chini unaona imejiandika 200. Alafu sasa simekuwa na hivyo nikampatia 2,000. Najua alituambia inakuja na interest, nikaambia mabeste zangu wanipatie pesa nikuwe nawaekea. Sasa akanipatia 3000. Sasa ikakuwa 5000, tukapatia huyo jamaa akatuwekea kwa hiyo mashine, alafu unaongea hivyo venye unaongea. Ooh. Form 4 watanimalizia watoto. Kijana, do you know the face of that kinyangarika? Ai, ati kinyangarika. Yes, kijana, hiyo si mashine ya kuweka pesa, inaitwa calculator. Ah, mwalimu wewe na uone unaweza patia mtu atataka. Ah, siku hizi mambo ni digital. Hiyo si calculator. Si mimi najua calculator inakuwa na plus, minus, divide, times na equals. Alafu unasema ati ni si calculator. Hiyo huyo jamaa ilikuwa sijui na sin, sijui iko na cos, sijui tan. Aliniambia kwanza hiyo tan ya kuconvert into Tanzanian money. Kijana, nakwambia hiyo inaitwa calculator. Hapa si primary mali mlikuwa mnatumia stopwatch kufanya hesabu. Inaitwa secondary calculator, scientific calculator, kijana. Sasa mwalimu, unamaanisha nimekoniwa? Yes, kijana, you have been conned. Utapatiaje mwanafunzi mwenzako akuwekee pesa na umjui? Mwalimu, mimi nilimwamini juu alikuwa na tattoo ya M-Pesa kwa shingo. Ngoja, tattoo kwa shingo, kwa hivyo tunaweza mpata, si ndio? Eh, but that is kama hajaoga uso juu best yangu alikuwa ananiambia hiyo ni biro amechora nayo, lakini mimi nikamwambia ende aoge uso aone vizuri. Lakini nadhania ni biro, mimi kulingana vile naona hata mimi nikaa ni biro. Kijana, kile utafanya, utarudi darasani, wache hii kesi tutaishughulikia mimi na walimu wenzangu. Mwalimu, na pesa zangu na za wenyewe. Usijali, pesa zenyu mtapata nyi wote, na uache kutumia makamasi kufikiria, kijana. Sasa nitaambia watu nini? Watoto.